Pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekele.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kama Sauti ya Vijana tulipata ombi kwa ndugu zetu kama hawa kutoka sehemu za Miliki. Watu kama hawa walipotutafuta kama Sauti ya Vijana, ilibidi wajibu wetu tufike katika eneo hili. Ikiwa leo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2022, tumebidi tumefika katika madrasa hii. Shida zao ni tatu. Shida ya kwanza ni madrasa, shida ya pili kuna msikiti tutaenda tuangalie, shida ya tatu ni upande wa kisima. Tulipopata simu ya hawa ilibidi tufike, na siku ya leo ni siku ya shule, kwa sababu si muda wetu tumekuja kuchelewa, hatukuweza kuja Jumamosi kwa sababu ratiba ni nyingi sana, lakini safari yetu alhamdulillah tumefika siku ya leo. Siku ya leo ni siku wanafunzi wako shuleni, hatukuweza kupata wanafunzi, lakini hapa kuna walimu, kuna na wazee wa kutoka hii sehemu wametukaribisha alhamdulillah. Pia tutoa shukurani kwa ndugu yetu mpenda heri upande wa usafiri, alhamdulillah, inshallah Allah atakulipa kwa ujira wake uliotusaidia sisi kwa upande wa usafiri. Tuliwaambia kwamba Sauti ya Vijana hatuna uwezo, tunataka kila mmoja kumsaidia, lakini upande wa usafiri na upande wa mambo kawaida hatuyawezi, lakini jukumu letu alhamdulillah, kumshukuru Mungu kwamba tunatoa klipu na Allah naye anatilia taufiki yake. Tutamkaribisha mzee hapa aelezee shida nyingi za hapa ni nini.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, kama ilivyosema huyo kijana, ndugu zangu, sisi kijiji ya Miliki, sisi ni watu ambaye hatuna nguvu, wengi ni maskini. Tuliwahi kuomba msaada mahali ingine ukakuja kujengewa madarasa kama haya, lakini baada ya kujengewa chini wameweka kiuno, huku upande wa kulia ni miti na udongo. Saa zote mvua akinyesha huwa ile udongo unamwagika. Hata hivi sasa tulivyo hapa, sura tuna mnavyoona hii madarasa yetu hakujengewa muda mrefu, alijengewa tu majuzi, lakini kwa sababu mvua ni nyingi, hii sehemu pia zikichota, zikiingia maji huwa udongo yote zinaanguka hivi. Hivi sasa ndivyo hivyo unavyoona hivi sasa madrasa haina hali na mvua.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti yetu kama maiti, na sisi hali yetu ni dhaifu, madarasa hali ni ile ile, unafikiri nyinyi anaona saa hii. Kwa hivyo sasa tafadhalini sana kusaidia Waislamu, unasaidia Waislamu wenzake ni furaha kubwa sana, na atapata neema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asalamu alaykum.
Kama mlivyosikia, shida zao ni tatu: shida ya madrasa na shida ya msikiti pamoja na kisima. Zote zinataka kutengenezwa upya. Kama unavyoona, kila mvua ikinyesha madrasa zaharibika kwa sababu ni za udongo. Tunaomba yoyote ambao tana klipu zetu kama ya Sauti ya Vijana, tujaribu tushiriki.